Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya siku nzuri ya Jumapili ya leo, siku nzuri ambayo Bwana umeifanya kwa utukufu wako, ili Mungu tukaweze kukutumikia tena. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya neema ya siku nzuri ya leo tunapofanya kumbukizi ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kama msingi wa imani yetu na kanisa. Tunakushukuru Mungu kwa kumbukizi hii kutujalia neema kuweza kushiriki kwenye kumbukizi hii Bwana njema kabisa yenye kibali machoni pako. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii ya kipekee ambayo Bwana umetupa. Tunakushukuru Mungu mwaminifu. Asante kwa ajili ya rehema zako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Utukuzwe Mungu, wewe uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tukuombayo, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako ambayo inatenda kazi juu yetu. Tunafurahia neema ya wokovu wako kwenye maisha yetu haya. Tunafurahia neema ya upendeleo wa kusamehewa dhambi nawe Mungu. Tunakushukuru maana tulivyokuwa adui nawe, ulimtuma mwana wako mpendwa Yesu Kristo akatupatanisha nawe. Tunakushukuru Mungu kwa neema hii ya kipekee kabisa ambayo Bwana umetupa. Na hili ni ombi langu Baba kwa ajili ya watoto wako wote ambao bado hawajaokoka, ya kwamba neema yako iwe juu yao Jumapili ya leo. Neema yako Mungu ikawafadhili. Neema yako Jehova ikawe juu yao kwa namna ya kipekee, wewe ukapate kuwasaidia. Ninakushukuru, ninaomba utuoshe na kututakasa kwa damu yako kwenye roho, nafsi na miili yetu, unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii siku nzuri ya Jumapili ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kipekee kabisa mimi kwa niaba yangu na watenda kazi wenzangu tunapenda kutumia nafasi hii kuwatakia watu wote heri ya sikukuu ya Pasaka. Tunapenda kuwatakia heri ya sikukuu ya Pasaka katika mwaka huu 2024. Ni jambo la kupendeza na ni jambo la baraka. Mungu tupa nafasi tuweze kusherehekea sikukuu hii. Ni huruka ya mwanadamu kufurahia matukio. Ni huruka ya mwanadamu kufanya vitu vikubwa kwenye matukio. Kwetu Pasaka tunaisherehekea mara moja, lakini kimsingi Pasaka inasherehekewa kila siku. Lakini kwa sababu ya matukio, nimesema mwanadamu huwa na huruka ya matukio, tumetenga siku hizi maalum kwa ajili ya kusherehekea Pasaka. Kwa hiyo kwenye matukio kama haya huwa tunafanya mambo kadha wa kadha ambayo sio ya kawaida. Ndiyo maana hata ibada zetu huwa zinabadilika. Unaweza ukaona kupitia kwenye kumbukizi hizi za Pasaka tunafanya vitu ambavyo sio vya kawaida kwenye ibada zetu. Yamkini tutaalika wageni kutoka mbali, tutaalika kwaya, tutaalika wahubiri, tutatembeleana, tutafanya hiki na kile. Unaona ibada zinafanyika kwa namna ya tofauti kwa sababu wanadamu ndivyo ambavyo huwa tunafanya. Kwa hiyo leo ni siku ya tofauti, ni siku ya tofauti tena ni ya kipekee sana, na tuna kila sababu ya kufurahia tukio hili la tofauti kabisa katika siku hii ya leo tunapoadhimisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ndo msingi wa imani, ndio msingi wa kanisa, ndio msingi wa Ukristo. Huwezi ukazungumzia imani ya Kikristo bila kuzungumzia kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana alipokufa na kufufuka ndipo alipojenga msingi wa imani kwamba yeyote amwaminie Yesu anasamehewa dhambi na kupewa neema ya kuzaliwa mara ya pili na uzima wa milele unakuwa ndani yake. Huyu ndiye Mungu aliyeasisi ukombozi wa mwanadamu wakati mwanadamu alipokuwa ameanguka kwenye ile bustani ya Edeni. Ndipo Mungu akaanzisha mkakati maalumu wa ukombozi wa mwanadamu. Ulichukua maelfu ya miaka mpaka Yesu alipokuja kuzaliwa kibinadamu na akafanya kazi, akafa na siku ya tatu akafufuka. Ambapo ndio siku hii muhimu leo tunaisherehekea. Ushindi wa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, kitendo cha kufufuka kilifufua vitu vipya katika ulimwengu wa kiroho na wa kimwili. Kiliasisi kwamba sisi pia tunapobatizwa katika maji mengi, na hapa ndipo utakapoona kwa nini Wapentekoste tunasisitiza ubatizo wa maji mengi, kwa sababu ni ishara tunapobatizwa, tunapozamishwa kwenye maji, ni ishara ya kufa pamoja na Kristo. Tunapoibuka kutoka kwenye maji ni ishara ya kwamba tumefufuka pamoja na Kristo. Ndiyo maana tunasisitiza ubatizo wa maji mengi, kwa sababu ni ishara kibibilia. Warumi sura 6 mstari wa 3 anasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini ikiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Hili ndio jambo ambalo nilitaka niliweke msingi kwa ajili ya huduma ya ubatizo. Tunapokuwa tunabatizwa kwa maji mengi, ni ishara ya kufa, ya kuzikwa pamoja na Kristo, lakini pia ni ishara ya kufufuka pamoja na Kristo. Kitendo cha kuzamishwa kwenye maji, tunazika mwenendo wetu wa zamani, tunazika, na tunapofufuka kwenye maji tunakuwa tunafufuka katika upya, tunakuwa na matendo mapya, tuna mwenendo mpya wa kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ishara na ishara ya ubatizo, na ni muhimu kama wanafunzi wa Yesu tukazingatia hilo ili tuweze pia kuwa salama. Kwa hiyo mpendwa mwana Mungu, mimi kwa kweli ninakutakia Pasaka njema Jumapili ya leo. Mungu akubariki, tusherehekee kwa amani kabisa, na huu ni wito wangu kwa watu wote katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi yetu kwamba tunaposherehekea Pasaka ya mwaka 2024 tuiangalie jamii yetu ambayo inapita kwenye matatizo mengi sana, na hasa vijana. Tunahitaji sana ukombozi wa vijana katika nyakati zetu hizi, katika mwaka wa 2024, kwa namna ambavyo jamii yetu imeharibika, imeharibiwa vibaya sana, imeharibiwa vibaya sana na haya mambo ambayo unaweza ukayaona kwenye jamii zetu, hasa ushoga na usagaji na ulawiti, jinsi ambavyo umeharibu jamii yetu. Mungu atukomboe. Nilikuwa nazungumza na wachungaji wenzangu kwenye huduma ambayo ninatumika nayo, nikawa ninajaribu kuwaeleza namna ambavyo sisi kama watumishi wa Mungu nadhani tuna wajibu mkubwa wa kuhubiri Injili. Inawezekana kuliko ili tuweze kuikomboa jamii ya vijana hii ambayo imeharibika na matatizo ya ushoga na usagaji na ulawiti. Sisi kama watumishi tunapaswa kuhubiri Injili. Tunaweza tukafanyika baraka na kuhubiri kwa nguvu kabisa. Inawezekana kuliko hata serikali. Tukisimama kwenye nafasi yetu, tunaweza tukaisaidia jamii, tunaweza tukaisaidia serikali. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza ukalichukulia hili jambo kirahisi, lakini ninaweza nikakuthibitishia tatizo hili kwenye jamii yetu ni la kiroho kuliko kimwili. Hili ni tatizo la kiroho kuliko kimwili. Watu wengi wanafikiri ni jambo la kimwili. Wakati mwingine tumeinua sauti zetu kuilaumu serikali, lakini amini usiniamini, hili ni jambo la kiroho kuliko la kimwili. Hili ni jambo la kiroho kuliko la kimwili. Kwa sisi kama watumishi wa Mungu tunapaswa kusimama kwenye nafasi yetu kuihubiri Injili kwa kumaanisha tuweze kuikomboa jamii ya vijana ambayo inaharibika. Pasaka ya mwaka 2024 itukumbushe jambo hilo, tuweze kuwasaidia watu kutoka kwenye shida hiyo. Mambo matatu ya kuyabeba kutoka kwenye Pasaka ya mwaka 2024. Mambo matatu ya kuyabeba kutoka kwenye Pasaka ya mwaka 2024. Mathayo sura 28, nitasoma vipande vipande, lakini ni sura ambayo ina mistari 20 tu. Mimi nitasoma kwa vipande vipande, alafu vitu vingine nitavizungumza. Anasema hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Mstari wa 16 na kuendelea anasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka ule mlima aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna mambo matatu au kama sio matatu basi ni matano ambayo ninataka tutoke nayo katika Pasaka ya mwaka 2024. Jambo la kwanza ambalo tunaweza tukatoka nalo ni kwamba ahadi za Mungu ni kweli na hakika. Mungu anapoahidi chochote huwa anakitimiza. Mungu anapoahidi jambo lolote, yeye huwa anatimiza. Utabiri ya kwamba Yesu atakufa na atafufuka umesemwa na manabii wengi sana. Mmoja wapo ni Nabii Isaya. Nabii Isaya nadhani ndo nabii pekee ambaye amezungumza mambo ya Yesu kwa ukamilifu, yani sijui nizungumze, nitumie lugha gani? Nabii Isaya amezungumza habari za Yesu kuanzia kuzaliwa kwake, utendaji kazi wake, kusulubiwa kwake, kufa kwake na kufufuka kwake. Nabii Isaya amezungumza vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa ni ahadi. Nabii Musa mwenyewe anazungumza kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Anawaambia Waisraeli wenzie kwamba Mungu atawainulieni nabii kama mimi, msikilizeni yeye. Ilipita miaka zaidi ya 4000, miaka mingi sana, mpaka utimilifu wa jambo hili ulipokuja kutimia. Kwa ninataka ubebe jambo hili mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza Jumapili ya leo, Pasaka hii 2024, Mungu anatimiza ahadi. Kile alichokiahidi kwa ajili yako atakitimiza kwa jina la Yesu. Kile alichokiahidi kwa ajili yetu kama kanisa atakitimiza kwa jina la Yesu. Kila alichokiahidi kwa ajili ya nchi yetu Mungu atakitimiza katika jina la Yesu. Mungu ni Mungu ambaye anaahidi na kutimiza. Ndio maana Nabii Danieli akamtaja kama ni Mungu ashikaye maagano, Mungu mtimiza ahadi. Mungu akiahidi anatimiza. Amekuahidi nini mpendwa wangu? Mungu atatimiza. Sisi wanadamu ndio huwa tuna madhaifu yetu. Tunaweza tukamwahidi mtu lakini tusitimize. Haijalishi vyeo vyetu au kariba yetu, tunaweza tukamwahidi mtu kitu na tusitimize. Tumeona vijana jinsi ambavyo wanaweza wakaahidiana kwenye mahusiano wasitimize. Tunaweza tukaona pia watu wengine wanaweza kuahidi vitu na wasitimize, lakini Mungu anapoahidi kitu huwa anatimiza. Kwa ninataka ubebe katika Pasaka ya mwaka 2024 tunapofanya kumbukizi leo ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo na msingi wa imani yetu, Mungu anapoahidi kitu huwa anatimiza, maana yeye ni Mungu mtimiza ahadi. Kama ambavyo alisema mara nyingi tu Kristo na manabii wengi kwamba yeye Yesu atakufa na atafufuka. Tunaona Yesu hapa anafufuka, na kitendo hiki, tukio hili ni tukio la baraka ambalo limesimamiwa karne na karne katika ulimwengu wetu huu, na Mungu ameendelea kutukuzwa kwa namna ya kipekee kabisa kupitia tukio hili, maana ndio msingi wa imani yetu na linalotupa sisi neema ya kupiga hatua. Jambo la pili ambalo ninataka utoke nalo mpendwa mwana wa Mungu kwa ajili ya Pasaka ya mwaka 2024, Mungu anajua dhamira zetu. Mungu anajua dhamira zetu. Malaika wa Bwana anawatokea akina Mariamu Magdalena walipoenda kulitazama kaburi. Kimsingi sio kwamba walienda kulitazama kaburi, walienda kuandaa mwili wa Yesu. Ni desturi za Kiyahudi zamani, sijui sasa, lakini kwa mujibu wa Biblia ni desturi ya Kiyahudi wanawake kuandaa mwili kwa ajili ya maziko. Sasa ukumbuke kwamba mwili wa Yesu ulishushwa kutoka msalabani kwa sababu yalikuwa ni maandalio ya Sabato. Yalikuwa ni maandalio ya Sabato. Kwa sababu ya maandalio ya Sabato ilibidi ashushwe, ule mwili ushushwe. Na Biblia inasema kwamba hawa wanawake walishuhudia tukio la kushushwa kwa mwili wa Kristo. Kwa hiyo wakarudi kukimbizana na Sabato, wakasema ikiisha tu Sabato, tunataka tuuzike mwili wa mfalme kwa heshima, tuuzike mwili wa Yesu kwa heshima, maana tumeona kazi nzuri aliyoifanya, tumeona kazi nzuri aliyoifanya kwenye familia zetu. Wanawake hao walikuwa na shuhuda kwamba wengine waliponywa, wengine waliponywa. Kwa hiyo walitaka kuuzika mwili wa Yesu kwa heshima. Kwa hiyo wanarudi kuja kuangalia mwili siku ya Jumapili, wanakuta mwanaume amekwisha kufufuka. Na malaika anawaambia alivyowakuta, anawaambia msiogope, maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Mpendwa wangu, Mungu anajua dhamiri zetu. Mungu anajua dhamiri zetu. Dhamiri zetu zikiwa ovu, dhamiri zetu zikiwa ovu, Mungu anajua. Dhamiri zetu zikiwa njema, Mungu anajua. Dhamiri zetu zikiwa njema, hata kama ulimwengu wote utatusakama, hata kama watu wote watatusakama, hata kama watu wote wakatufikiria mabaya, Mungu anajua dhamiri zetu. Anajua dhamiri zetu kama ni njema au kama ni ovu. Anajua. Mwandishi mmoja akasema, Mungu ni Mungu achunguzaye mioyo, maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu. Nikutie moyo mwana wa Mungu, watu wanaweza wakakusingizia mambo mengi, watu wanaweza wakakuwazia mambo mabaya mengi, lakini Mungu ndiye ajuaye dhamira ya moyo wako. Mungu ndiye anayejua dhamiri yako, mpendwa wangu, ndiye anayejua moyo wako. Wanadamu wanaweza kabaki wanahisi tu wakakutamkia maneno mabaya, lakini ukweli ni kwamba Mungu anaijua dhamiri yako. Mtumikie Mungu kwa dhamiri njema, haijalishi wanadamu watakusemaje. Wewe simamia kwenye dhamiri njema ya kiungu, Mungu atakusaidia. Jambo la mwisho ambalo mimi ninataka nilimalizie kwa sababu ya muda ni jambo la mwisho ambalo ninataka ulijue. Yesu ametuagiza tuwasaidie wengine pia waweze kusamehewa dhambi. Kithiolojia, wito mkuu wa Injili, wito mkuu wa Bwana wetu Yesu Kristo anautoa kwa kanisa ni sisi kwenda kuihubiri Injili, ni sisi kwenda kuwaambia watu wengine habari njema za msalaba, waweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi. Ndiyo dhamiri ya Yesu ambayo ndiyo maono, ndiyo vision, ndiyo dhima kuu ambayo Yesu ameiacha juu ya kanisa. Anaisema kwenye mstari wa 18 mpaka 20, anasema Yesu akaja kwao akasema nao akamwambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hili ni agizo. Mzazi anapomwagiza mtoto, mtoto hana sababu ya kujadiliana na amri ya mzazi au mlezi. Tunapopewa amri tunatekeleza, na huo ndio wajibu wetu, na huo ndio wajibu ambao Kristo anataka kuona sisi kama kanisa tunawajibika. Kanisa la Kristo leo la nyakati zetu za siku za mwisho, kwenye mazingira yetu mengi tu ndani na nje ya nchi ya Tanzania, tunaweza tukaona jinsi shida iliyopo leo kwa namna ya uwajibikaji wa kanisa kwenda kuihubiri Injili. Kuna ombwe kubwa sana kwenye kanisa, watu hatujajitoa ipasavyo kuhubiri Injili. Watu hatujajitoa, watu hawajajitoa kuihubiri Injili. Na hili ni ombi langu kwamba Mungu afungue mioyo yetu, Mungu atufungue macho yetu, Mungu aweze kuleta uamsho ndani yetu, tuweze kuwa na utayari wa kuhubiri Injili. Tutoke, tumeamuriwa hivyo, twende tukawaambia watu habari njema. Beba mambo haya matatu. Nimezungumza jambo la kwanza, Mungu ni Mungu mtimiza ahadi.
Jambo la pili, Mungu anaijua dhamiri ya mioyo yetu. Jambo la tatu, tumeagizwa kwenda kuambia watu wengine habari za msamaha wa Bwana wetu Yesu Kristo ili waweze kusamehewa kama ambavyo sisi tumesamehewa tulipomwamini Yesu, tuliposikia Injili, ndivyo pia tunapaswa kufanya hivyo kwa wengine pia ambao bado hawajaokoka, bado hawajamwamini Yesu. Tunapaswa nasi pia kufanya vivyo hivyo. Tunapaswa kufanya vivyo hivyo. Tunapaswa kufanya vivyo hivyo ili watu waweze kuokolewa na kusamehewa dhambi na kukombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Hii ndiyo kazi ambayo Yesu ametuachia. Nimezungumza mara kadhaa, nafikiri kwa miezi hii mitatu yote nimekuwa nikizungumza sana kwa habari ya huduma ya uinjilisti. Kanisa hatujaitiwa kazi nyingine yoyote. Kazi ya msingi kanisa tumeitiwa ni kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu, watu waweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi. Sisi kama kanisa, hiyo ndio kazi yetu ya msingi. Hatuna kazi nyingine yoyote. Nimezungumza mara kadhaa, serikali haiwezi kwenda kuhubiri Injili. Serikali haiwezi kwenda kutoa mapepo. Kazi hiyo imebaki juu ya kanisa, sio kazi ya serikali, ni kazi yetu sisi kama kanisa. Ndio maana ni muhimu sana kanisa tusijichanganye. Kanisa tusijichanganye na siasa. Kanisa tusijichanganye kwa namna yoyote ile. Sisi tusimame kwenye kweli ya Injili. Hapo ndipo tutaleta uponyaji wa jamii yetu na ukombozi dhidi ya taifa la Tanzania na mataifa mengine, tukihubiri Injili ya kweli ya Kristo na watu wataokolewa. Kwa sababu ya mambo haya matatu, ninataka niombe na mtu ambaye ndani yake anasikia dhamiri ya kutengeneza na Bwana. Natamani kuokoka, natamani kumrudia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alikuwa ameokoka na akarudi nyuma. Sema sala hii pamoja nami. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, ninaomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini Pasaka ya leo ninaomba Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, nitawale na kuniongoza siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao umewaokoa, ambao umewabariki, ambao umewajenga, ambao umewatia moyo. Wengine wako Songea, wengine wako Mtwara, wengine wako Lindi, wengine wako Dar es Salaam na maeneo mbalimbali. Bwana Yesu, ninawainua mikononi mwako, ninawaombea neema ya kusimama imara kwenye wokovu. Tunapofanya kumbukizi ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo na mfalme wa ulimwengu, ninaomba neema yako Baba kwa ajili ya watoto wako hawa waweze kuimarika wakutumikie wewe siku zote za maisha yao. Na mimi ninatamka baraka juu yao katika jina la Yesu. Neema yako Baba iwe juu yao katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, nikutakie baraka za Mungu Pasaka ya leo mwaka 2024. Beba hayo mambo matatu na Mungu wa amani atakuwa pamoja nawe. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru, 0758 443873. Ukiona jambo lolote unaweza ukanishirikisha kupitia namba hiyo, na Mungu wa amani akubariki.
Mtakatifu,